الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله أحسن الخالقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين الذي جاءنا بالبينات والهدى ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فيا أيها الناس. Amma ba'd. Awali ya yote, ndugu watukufu wa Islam, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kuwa sisi ni miongoni mwa wale ambao tumeweza kuidiriki ibada ya salati Juma ya leo. Kwa pamoja tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ama la pili, rahma na amani zimwendee mwalimu wa umma huu Profesa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La tatu ni kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, anwani ya hotuba yetu ya leo inasema zimekuwa ngumu hali, hali zimekuwa ngumu kiasi kwamba maisha yamekuwa mazito na mpaka inafika pahala katika watu ambao imani zao ni nyonge, mpaka mtu anaamua kuchagua kwamba ni bora afe, yani kwa kujiua, ima kunywa sumu au kujinyonga, kwa sababu ya ugumu wa hali zilizopo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratu Rum aya nambari 14, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, dhahara alfasadu fil barri wal bahri ila akhiri alaya, sadaqa Allahu aliyul azim. Tafasiri ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya hii ndo aya pia inayoashiria ugumu wa hali zilizopo hivi sasa. Mwenyezi Mungu akisema dhahara alfasadu fil barri, umedhihiri ufisadi katika nchi, na alama zinazoonyesha ufisadi umedhihiri, matokeo yake ndio ikapatikana aljadbi, ukapatikana leo tukawa tuna ukame katika miji. Ni baada ya ufisadi tunaoufanya umedhihiri, na hayo ndiyo matokeo yake, na ndio mpaka tukawa tuna hali ngumu majumbani mwetu, mashambani, makazini mwetu, wahalu majara na mahala kwengineko tunakokutumia. Lakini pia wakathratul harki, na wingi wa majanga ya moto. Leo haipiti mwezi utasikia kumeungua huku, huku kuna jumba limeungua, huku kuna hoteli imeungua, huku kuna sijui kampuni imewaka moto, huku kuna basi zetu hizi za mikoa ya mkoa fulani imewaka moto. Yote hiyo ni miongoni mwa majanga na ni matokeo ya ufisadi ambao tumeudhihirisha sisi, na matokeo yake ni hayo. Lakini si hilo tu, walgharq, lakini pia na kuharikishwa mitihani mbalimbali hiyo, wa ihfaqil ghaswa, na uchache wa mali. Leo Asona mali, yani asona pesa, hana pesa, na ambaye anazo pia anakuwa ni sawa na ambaye hana, kwa namna ya hali zilivyokuwa ngumu. Na katika hili nitatoa kisa, ingawa sitasema ni nani ilikuwa ni nani, lakini nitakitoa kisa tu kwa mazingatio. Mmoja katika watoto wa mashehe katika mkoa fulani aliwahi kutoka bwana huyo kwenda hadi kwa tajiri fulani mkoa fulani, akamfuata akamwambia, mzee wangu, yani yule mtoto wa shekhe akamfuata tajiri wa mkoa huo, miongoni mwa matajiri wa mkoa huo, akamwambia, mzee, nimekuja mzee wangu, mbeleni nina jambo moja mbili tatu na jambo pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie walau shilingi 150,000. Na yule bwana mwenye kuambiwa hivyo na hicho kiasi kilichotajwa kwa muktadha alhali ni mtu mwenye kuiweza hiyo pesa ambayo kwamba imetajwa. Lakini yule mzee ama yule tajiri akamjibu yule kijana akamwambia, mimi hali yangu ni ngumu. Akamwambia, basi ikiwa si hiyo basi nusu yake. Akamwambia, hali yangu ni ngumu. Robo yake, hali yangu ni ngumu. Mwisho yule kijana akaingia mfukoni mwake akatoa shilingi 1,000 hii ya Nyerere, akamwambia, mzee wangu, mimi nimetoka nilikotoka na haja yangu, nikasema haja yangu hii nikamweleze mzee wangu fulani, laalla akanitatulia, huenda akanisaidia. Lakini nimekuja si kwa ukamilifu hukunisaidia, si kwa nusu yake, wala si kwa robo yake, wala kwa theluthi. Ukizidi ukiniambia tu hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Na kwa hilo nimeonelea mimi ambaye nimekuja kukueleza shida yangu, nitoe shilingi yangu moja niliyokuwa nayo mfukoni nikusaidie wewe mwenye hali ngumu kushinda mimi. Maana yake nimeona kwa nafsi yangu kwamba hali yako wewe ni ngumu kuliko ile niliyokuja nayo mimi. Tumswalini Mtume Muhammad. Yule mzee alipata masikitiko makubwa na akaona amedhereuliwa kwa nafasi yake na kwa namna alivyo. Akaenda kumshtaki yule kijana kwa babake ambaye ni miongoni mwa mashehe katika mkoa fulani. Mwanao amekuja kunitukana kadha kadha kadha. Lakini yote ni ule ugumu wa hali na roho zetu namna zilivyokuwa hazikusafika. Na hayo yote ni matukio ama ni matokeo ya ugumu wa hali zetu, na yote yanasababishwa na machafu tuyafanyayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, hazitokei gharika katika miji, majumba kuwaka moto na mengineyo miongoni mwa gharika mbalimbali, ila yanatokea hayo bima kasabat aidi nnas, ni kutokamana na yale ambayo tumeyatengeneza wenyewe kwa mikono yetu. Ukaona ofisi ya mtu imewaka moto, bila shaka kuna ambayo ameyafanya kinyume na Mungu na imekuwa ni kama laana, ndio Mwenyezi Mungu anapeleka ile gharika. Lakini lau mali zetu tungelikuwa twazitunza kwa kuzitolea sadaka, majumba yetu na mengineyo, manake haipatikani gharika mfano wa hizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuleta katika hali ngumu hizi tulizo nazo majumbani mwetu, maofisini mwetu na kwengineko, na akatupa dhiki. Lengo liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, lengo ni ili atutie adhabuni kwa kutuonja, kwamba watajuaje hawa kama mwenendo walionao sio sahihi. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa mitihani katika familia na maofisini mwetu na kwengineko. Wa fil asli, na imepokelewa uko nyuma katika mianzo mianzo mwa kuumbwa hii dunia, kanatil ardhu hadharatun munika, hii dunia hii ilikuwa ni ukijani mtupu, Ukijani mbichi, yani asili ya dunia huko nyuma ilikuwa haina ukame ukame huu tunaouona, majani yamekauka kauka, kijani si kijani, njano si njano. Asili ya jani lenyewe lilivyo ilikuwa ni green ile ya kuiva. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba haya majani huko nyuma. La yati ibna adama ila shajaratin illa wajada alaiha thamaratu. Na huko nyuma zama za kale ilikuwa haendei mwanadamu kuuendea mti wowote, ila mti huo utakuwa una matunda yenye kuchumwa. Yani leo ili upate mti wa matunda uwe ni mti fulani wenye matunda, na kuna miti twaijua kabisa, mti fulani ukaupanda we utavuna kivuli tu, ama ukija ukiukata uvune kuni. Lakini mti fulani ukitaka matunda labda upande mwembe, upande mpera, mpapai na mfano wa miti mingine. Manake ipo miti ya matunda na ipo miti isiyozaa matunda, lakini asili yenyewe miti yote duniani ilikuwa ni yenye kuzaa matunda, hata ile ambayo tunayoiona leo kwamba mti fulani ni wa kivuli tu, huu ni wa maua tu kama kuboresha na kupendezesha eneo, lakini si wa kula matunda huu. Yote miti hiyo ilikuwa zamani ikizaa matunda. Wakana ma albahru adhaba, na yale maji ya baharini uko nyuma yalikuwa ni maji ya tamu kabla hivi yalivyo tunavyoyaona yana uchumvi chumvi. Nyuma kabisa bahari ndio Mungu ameanza kuyumba, maji yale yalikuwa ni maji ya tamu. Wakana al-asadu, na walikuwa wanyama waitwao simba, la yaksudu al-bakar wala dhibu, walikuwa simba namna Mungu alivyoanza kuwaumba hawalikuwa wao wakila majani, hawawali wanyama, si mbwa mwitu wala ng'ombe. Yani simba wa zamani alikuwa hali nyama, ula majani. Falamma katala Kabila Habil, punde hali ikabadilika, manake mpaka tukaja tukaona kwamba sasa simba hali tena majani, hula nyama, manake atawinda mbwa mwitu na wanyama wengineo kule porini. Lakini pia kama ataishi karibu na watu, simba atakula hadi mtu, kwa sababu hula nyama yeye. Sasa hali ilipokuja kubadilika ni baada ya ndugu yetu kaka yetu Kabil kumuua nduguye Habil. Kabil ni miongoni mwa watoto wa mzee wetu Nabiyuna Adam alayhi salatu wassalam. Mzee wetu Adam miongoni mwa watoto waliojaliwa kuwazaa ni Kabil na Habil. Huyu Kabil na Habil walikuwa na kisa chao, na tutasema tu kwa haraka haraka, ni kwamba zamani Mwenyezi Mungu katika kuujaza ulimwengu ujae watu alianza kumuumba mzee wetu Adam, kisha kutokamana na Adamu akapatikana Hawa ambaye ni mke wake. Baada ya hapo wakawa ni wenye kuzaliana, na wanawazuoni wanatueleza uzazi ule wao ukawa ni uzazi wa wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Kwa hiyo yale matumbo, mfano ujauzito huu wa mwaka huu ukija ukifunguliwa ujauzito ule wanatoka labda mapacha watatu, ujauzito ujao wanatoka watatu ama wawili. Anachokifanya Mwenyezi Mungu ni kwamba hawa watoto waliozaliwa mimba iliyotangulia na mimba itakayokuja, kunakuwa ndugu mume na ndugu mke, na kunakuwa ndugu mume na ndugu mke. Kwa hiyo huyu kaka wa huku ana dada yake ambaye amezalikana naye tumbo moja, nao mama.